Kaka, karibu sana, naomba ujitambulishe majina yako pamoja na sauti ambayo unaimbia katika kwaya hii ya Mwenye Heri Anuarite. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Simon Alex Monko katika kwaya Mwenye Heri Anuarite kutoka parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi naimba sauti ya nne.
Safi. Kama tulivyosikia brother anaimba sauti ya nne. Nina maswali machache sana. Safari ni ndefu, sijui kwa upande wako, inawezekana kama ulivyotambulisha hapo kuna neno limeanza daktari, inawezekana una safari nyingi sana unafanya. Inawezekana safari hii kwako ikawa so changamoto sana tofauti kama na watu wengine. Safari kwa ufupi wewe umeionaje kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ifakara?
Kwa kweli safari kwa ufupi sana, nimefurahi sana, nimeenjoy sana. Pamoja na kwamba safari ni ndefu, lakini urefu haukuwa kitu kwangu, kwa sababu tumesafiri kama kwaya. Actually mimi naweza nikaita ni kama picnic fulani, kwa tunafanya kama ni tour fulani, tunakuja kuingilisha, lakini pia tumefanya kama tour fulani. Tumekuwa na vituo, tunaangalia hiki, tumepita mbuga za wanyama, tumeona Mikumi, lakini tumepita tukaona pia uoto. Lakini niseme ambacho cha special sana ambacho kinaweza kuwa cha kwangu ni kweli kanisa Katoliki wanasema ni Romana Katolika, maana yake lililoenea, limeenea. Father letu aliyetupa mwaliko wa kufika hapa, paroko msaidizi wa hii parokia hapa, niliposikia surname yake nikajua ni surname ya jimbo asili ya mimi nilipotoka. Nikamfuata kumsalimia kilugha, naye akaitikia kilugha, lakini kwa kusuasua kidogo akasema wenyewe walihamia huku siku nyingi, lakini kumbe kanisa limeenea. Kwa hiyo nimefurahi sana, this is true Romana Katolika.
Safi kabisa. Kuna chingine hapo cha kujifunza kwenye tembea tembea, basi unakutana na ndugu zako katika, lakini kanisa linawaunganisha kutoka kwenye ule ndugu na kuwa katika kanisa moja, kuwa Wakristo wote ambao duniani kote mkikutana wapi, basi mnakuwa Ukristo unaounganisha. Kaka anaonekana ameenjoy sana. Labda mna kitu gani cha kuahidi wanaparokia hii ya Mtakatifu Andrea ambao moja kwa moja wanakutazama sasa wakisubiria utume ambao mtakwenda kuufanya hapo kesho?
Asante sana, asante sana. Kwa kweli nachoweza kuahidi, yani wanasema usifanye mpango wa kutokufika. Usifanye mpango, don't plan to miss. Dominika ya kesho tumekuja tukiwa na nia moja ya kuwainjilisha na kuwapa mziki mtakatifu wa viwango vya hali ya juu sana. Hakika watakapokuja hawatatoka kama walivyokuja, watakuja wakiwa na furaha, watakuja wakiwa wamemtukuza Mungu. Hilo ninachoweza kuahidi kubwa sana.
Don't plan to miss tomorrow ndio neno la mwisho kabisa ambaye anasema daktari. Hivyo kesho kuna vitu vingi na vizuri, naomba mfike kwa wingi na mjionee matunda ya kanisa ambayo kwaya ya Mwenye Heri Anuarite wanawaletea hapo kesho. Sky mbali. Asante sana. Basi kama nilivyokujuza hapo awali kwamba naendelea kupita pita katika parokia hii ya Mtakatifu Andrea, kikubwa ni kujua namna jinsi wanakwaya ya Mwenye Heri Anuarite ambao wamekuja kuinjilisha katika parokia hii, namna gani walivyoiona safari hii ama walivyoenjoy ama kuna changamoto katika safari yao hii mpaka kufikia hapa. Na miongoni mwetu namuona kuna dada yupo hapa, basi atachukua fursa hii yeye mwenyewe binafsi kujitambulisha majina yake pamoja na sauti anayoimbia katika kwaya hii. Dada, karibu sana, naomba ujitambulishe kama nilivyosema na utuambie sauti ambayo unaimbia kwenye kwaya hii kabla sijakuuliza swali jingine. Karibu.
Asante. Kwa majina ninaitwa Benadeta Petro Michael, nimetokea Makuburi, naimba sauti ya kwanza. Kwenye safari namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na hakuna changamoto yoyote iliyotokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana katika safari kuna changamoto nyingi, lakini kwa leo tulivyosafiri hakuna changamoto yoyote iliyotokea kwa sababu tulipata baraka kutoka kwa Padre. Basi Mungu ametusaidia tumefika salama.
Safi kabisa. Kwa kwako binafsi uchovu wa safari na nini kidogo haikuwa changamoto kabisa kwako?
Unajua kwanza ukiwa una ile hobi ya kufika sehemu ambayo unataka kwenda, yani hamnaga changamoto. Yani nilichokuwa natamani mimi nifike nipaone Ifakara palivyo, na sijachoka, niko vizuri.
Dada ametimiza haja ya moyo wake, kana kwamba alikuwa anatamani kufika na kafika. Na kimsingi alichosema ni kwamba kwa sababu alitoka na baraka za Baba Padri kutoka Makuburi, basi baraka zimemuongoza na hata uchovu yeye hajaona kabisa. Dada namuona yuko tayari kwa ajili ya kufanya utume huu katika parokia hii. Nafikiri sasa tuachane na dada hapa, twende tuangalie na watu wengine. Usikae mbali, tuna mengi ya kukujuza. Moja kwa moja kutoka parokia hii ya Mtakatifu Andrea, tunaendelea kukuletea matangazo ama matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa baada tu ya wanakwaya Mwenye Heri Anuarite kufika mahali hapa. Naendelea kukusanyia maoni ya wanakwaya hawa ambao wamesafiri kama nilivyosema umbali mrefu kuja hapa, namna gani wao walivyoenjoy safari hii, namna gani wamejifunza vitu vingi huko njiani mpaka kufikia hapa. Na anaendelea, na miongoni mwetu namuona kuna dada yupo hapa, kama ilivyo kawaida atajitambulisha majina yake, anaimba sauti ya ngapi kwaya hii, alafu atuambie binafsi yake safari kwake ilikuwaje. Dada, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Amina Yahaya, ni mwanakwaya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, naimba sauti ya kwanza. Kwanza namshukuru Mungu kwa safari hii, kwa sababu imekuwa ni safari yenye baraka, safari nzuri, safari ambayo inafurahisha, ina mambo mengi njiani unayokutana nayo, watu wako vizuri, kila kitu kinaendelea vizuri kabisa.
Safi kabisa. Dada, katika safari hii wewe imekuwaje kwako? Maana kuna wengine hapa wamesema hawajawahi kusafiri kwa muda mrefu, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwao. Lakini kwako binafsi yako vipi? Imekupa changamoto yoyote, labda umbali na nini mpaka kufikia hapa, uchovu na uko nao?
Hapana, kwa uchovu hapana, lakini tu ni kwamba kwa sababu ni safari ndefu, masaa zaidi ya 10 njiani, kwa hiyo unaweza kusema ni uchovu, lakini ni kwa asilimia chache. Kikubwa ni kwamba nimeenjoy sana safari, imekuwa nzuri na inapendeza.
Neno moja kwa wanaparokia hii ya Mtakatifu Andrea ambao wako wana shauku kubwa kusubiri uinjilishaji ambao mtakaofanya hapo kesho, unawaambia nini ama unawaahidi nini wanaparokia wako?
Kitu pekee ambacho naweza nikawaambia ni nasema kwamba wakae tu mkao wa kula, mengi mazuri yanakuja. Kikubwa zaidi tukutane hapo kesho kwenye misa na mengineyo mengi. Tuna mengi ya kuwapatia, tuna mengi ya kuwaachia, na sisi pia tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao.
Mengi wanayo ya kuwapatia, mengi wanayo mazuri kwa ajili ya wanaparokia wa hapa. Tusubiri kesho, muda utaongea. Asante kaka, karibu sana, jitambulishe majina yako, karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Sabuni, ni mwanakwaya wa kwaya ya Mwenye Heri Anuarite, naimba sauti ya nne au besi.
Safi kabisa kaka, tumesafiri kwa umbali mrefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Jimbo Kuu la Ifakara katika parokia hii. Hemu tuambie safari ilikuwaje kwa upande wako, kwa maoni yako wewe binafsi, sababu ni safari ndefu kiujumla, almost masaa 10 tuko njiani. Karibu
Kwa kweli safari ilikuwa ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Ifakara, na sisi wengine ni mara ya kwanza kusafiri umbali mrefu kiasi hiki, na vile vile ni mara ya kwanza kufika huku Ifakara. Lakini kikubwa zaidi lazima tutambue kwamba kilichotuleta huku ni uinjilishaji. Sisi ni wanakwaya, tupo kwa ajili ya uinjilishaji, ndo kazi yetu kubwa. Lakini mbali na hapo kuna mengine ambayo yanakuwepo katika uinjilishaji. Tunasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Ifakara, kuna mengi tunajionea safarini huko. Kwa mfano tumepita Mikumi ni utalii tunafanya. Hata hapa tulipo, of course, kikubwa tukuja kukifanya ni uinjilishaji. Baada ya uinjilishaji kuna mengine, baada kuna kujifunza mambo ya utalii, kuiona nchi yetu na kanisa letu kwa ujumla, ukubwa wake na kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tutajifunza, na kwa muda ambao tutaendelea kuwepo hapa tutaendelea kujifunza.
kaka, asante sana kwa maneno yako mazuri ulivyotuambia, lakini msingi kama nilivyosema vipo vingi, na nafikiri sio yeye, kuna wengi wana mengi ya kutujuza, ila kwake nafikiri tuishie hapo, ila kubwa tulichukue kana kwamba umbali wa kutembea si kitu, bali kazi ya Mungu endelea. Wamekuja kuinjilisha, hawajali kilomita walizotembea, hawajali masaa waliotembea, kikubwa wamefika kwa ajili ya kuinjilisha katika parokia hii. Basi nikushukuru sana, nichukue nafasi hii kuangalia na wengine kujua maoni yao juu ya safari. Usikae mbali.